Mtazamaji, ni kisa cha kuchukiza na vilevile pia cha kutua moyo. Tunatarajia kwamba maafisa wa usalama watakuwa wanawajibika na kuwakamata wote wanaohusika katika unyama huu. Sasa tuzamie taarifa nyingine ambapo shirika la UN Habitat limeanza mpango wa kuimarisha biashara ili kupiga jeki uchumi maeneo ya mpaka wa Kenya na taifa la Uganda katika eneo la Busia. Akizungumza akiwa Busia, afisa mkuu wa programu hiyo eneo hilo Ishaku Maitumbi amesema kuwa mataifa hayo mawili yanashirikiana kwa mambo mengi na kuna umuhimu kurahisisha biashara ili kuinua uchumi wa raia wote wanaoishi mpakani.
Our project, we are hoping that we needed to make that point so that we are, and they are more active on the Rwanda-Congo side.
We are committed to supporting Busia, both Busia, Uganda, Kenya. We see it as one big community in terms of how economic activities happen. So the whole essence is to how do we work with the two Busia in unlocking economic transformation that would better the lives of the people on both sides of the border.
We will be emphasizing on both security, physical security, and also economic security and social securities too, as national government, so that we can have mutual benefits as people of Busia, Kenya and Busia, Uganda.
A project which will look into women and youth in informal trade, trying to formalize the informal traders. This is not a new concept for Denmark, but it's been accentualized with a new strategy from the Danish government, which has a very large emphasis on trade.
Katibu katika Wizara ya Madini Elijah Mwangi